And still in Nairobi, business activities right here, the Central Business District significantly slowed down on Wednesday, with many shops remaining closed as you took precautions to avoid getting caught in the crossfire between the police and the opposition demonstrators. Now, previously business owners have been left counting losses after their wares were looted during protests called by the opposition. Now, the county was not spared either, with its key revenue source, that's the public parking spaces, remaining empty, with only countable cars seen around the capital. Jimmy Mbogo was in the Central Business District, where he filed the following report.
Wednesday morning, I drive through the Central Business District in Nairobi, and you would be forgiven for assuming that the country was on holiday. Empty streets devoid of the normal foot traffic, empty parking spots, and closed shops were the order of the day as businesses resorted to shutting down to avoid the risk of being looted and property damages. A situation that was replicated in nearly every corner of the city, from the busy uptown streets to the even busier downtown streets. But though they avoided the physical damage, the damage to their pocket through the potential earnings could not be avoided. A situation that has drawn condemnation from traders who now say it is denying them an opportunity to earn a living. According to Moses Mwenda, a matatu operator, the ongoing demonstrations across the country have become a thorn in their flesh, denying them their daily bread.
Ukiangalia kwa saa hii hakuna kazi tunafanya, tumesubaa kidogo kwa sababu ya hii maandamano imetudhuru kabisa. Tuseme kusema ukweli, mwisho wa mwezi kwetu ni jioni. Unajua sasa mwenye gari lazima umpe yake. Sasa kama gari yake yeye anasema gari ikae nyumbani, unaona sasa hakuna kitu sisi tunajiwekea kwa mifuko yetu. Kwa siku napataka kama 1200, lakini kwa ile siku ya maandamano hata choani kupata ni shida.
His sentiments were echoed by boda boda riders who also say that there is need for a truce to allow them to operate and earn a living, arguing that although they agree with those demonstrating, shutting down major towns will only worsen the situation.
At least mimi kwa siku sikosagi kuanzia 25 kwenda juu. Na saa hii kama wakati wa maandamano hakuna kitu. Kama saa hii nimefanya kazi ya shilingi 300 na ni bahati tu juu ni mtu nilikuwa kazi ya jana.
Kwa siku mimi nabeba shilingi 100, kama hakuna kazi nabeba shilingi 500, kama kazi iko nabeba mpaka 1000 mpaka 1200. So siku kama leo naumia sana kwa sababu napata kuanzia saa hii mpaka ile wakati niliamka 5:30, sijapata shilingi yoyote.
Hii maduka ikifungwa sipati kazi, na wanasema wanataka bei ya unga iteremke chini. Sasa maduka hii ikifungwa bei ya unga itateremka chini. Wenye wanaandamana saa hii, kuna mtu ameenda kwa sababu amelima mahindi, kuna mtu mwenye analima mahindi. Sasa wako kwa barabara wanataka unga ipunguke na gani?
For the majority of business owners who trade in Nairobi's Nyamakima area, now the cost of demonstration is significantly affecting their businesses, which they say were yet to break even after the election shocks, adding that the current demonstrations are further affecting their bottom line.
Uchumi ni kweli si mzuri, na maandamano yakiwa inakuwa mbaya zaidi. Kuna hawa ambao ni wafanyi biashara wanategemea sana kila siku baada ya siku mauzo ya siku. Kwa hivyo wakati unasema siku tatu utakuwa na maandamano na hawa wanalipa maduka, inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata zile targets.
These are the unintended consequences of calls for Kenyans to go out in the streets, closed shops and closed businesses. Now, according to the Kenya Private Sector Alliance, this, particularly for this day, is going to cost the economy at least 3 billion shillings. And if this continues for the next 3 days, that is going to be 9 billion shillings that the economy has lost. But to a majority of these traders, all they're asking for is for an environment for them to do their businesses uninterrupted. Jimmy Mbogo, KTN News, Nairobi.
Now to the next question everyone was asking this.